Mchezo umemalizika, umejikita kileleni. Mchezo kwa ujumla ulikuwaje?
Cha kwanza ni mshukuru Mungu ametupatia ushindi, lakini sasa hivi niseme tuko na kikosi kizuri, tena wachezaji wanapumzika, wana muda ya kupumzika. Labda niko na kikosi kikubwa sana. Kupata wachezaji watatu, Mwanahamisi, Danai Bobo na Asha Mwalala, kimeongeza nguvu kwa kikosi changu. Lakini kwa hivyo tulikuwa na tatizo kwa mpira ya mwanzo ile zile kama mpira tatu ine, labda wachezaji wangu wajapumzika, walicheza mpira competition to competition, competition to competition. Tukitoka Morocco one week ligi imeanza, lakini sasa hivi mimi niko na kikosi kikubwa na wabadilisha wapate hiyo nani resting. Na kitu kingine, sisi tumefunga kila mechi kutoka tulianza hii ligi ya season hii, kila mechi tumefunga. Lakini kingine tunakosanga mabao, lakini sio move unafanya kila move unafanya unafunga. Lakini mimi niko happy sana wachezaji na washukuru wa mashabiki walikuwa watulivu, labda tulipoteza mechi ya kwanza ya JKT, lakini sasa hivi sasa tunaongoza ligi.
Mwanamisi Omari alishawahi kucheza Simba akaenda Morocco, amerejea tena. Tathmini yako kwake na kiwango chake leo tumeona akiperform.
Kila mwalimu ukiwa na mchezaji kama Mwanahamisi ni gaucho, ana control the game, ana leadership quality. Kwa hivyo hizo mechi ndogo amecheza, unaona tunashinda na mabao mengi sana. Labda watu walikuwa wanarashi sana, lakini siku hizi yeye ananisaidia kwa administration uwanjani. Labda kama uwe mwalimu hutaki namna gani, kama wewe iko nje ukishauti namna gani, lakini yeye ndani anawaambia, ana experience, ana nani timu ye mshabiki wa Simba. Kwa hivyo nashukuru Mungu kunipatia nani Mwanahamisi arudi kwa Simba Queen.
Dakika chache za Asha Mwalala. Asha Mwalala, tathmini yako.
Unajua Asha Mwalala ni mchezaji mzuri, lakini alimpumzika sana. Kwa hivyo atakuja polepole, lakini uliona alipata chance mbili, lakini alipata zote zilienda on target. Akipata match fitness atafunga mabao. Asante.